Nataka tu nisisitize pahali mwenzangu amewachia, Mheshimiwa Gideon Moi amezungumzia sana swala hili la kujisajili kama wapigaji kura, na nimeona kwa baiskeli pale kuna jamaa moja anaitwa Wanja anatetea sana mambo ya kujisajili. Mimi naomba wabunge ambao wako hapa, IEBC inalalamika kwamba haina pesa za kutosha za kusajili wananchi ambao wako tayari kusajiliwa, na mwezi ndio huo unakwisha. Jameni, bunge letu la kitaifa, demokrasia ni msingi wa ajabu kwa taifa letu. Tafadhali kama bunge mtenge pesa zaidi ili IEBC ipate nafasi ya kuongeza muda wa kusajili wananchi. Nakushukuru kwa sababu umetuleta kwa kanisa ambayo inahitaji usaidizi. Hata kwa biashara, watu wengi hufikiri kwamba tukizungumza sera za biashara tunazungumzia tu yale makampuni makubwa makubwa, lakini tukiangalia katika taifa letu, wale ambao wanahitaji usaidizi zaidi ni wale milioni 20 wafanyabiashara wadogo wa medium and small enterprises ambao tunataka tulenge. Kwa hivyo thibitisho letu hapa ni kusema hatubagui wakubwa kwa wadogo. Si lazima tuende kwa kanisa kubwa. Mungu yuko pahali popote. Na leo tunataka tutunukiwe baraka za Mwenyezi Mungu kwa kanisa hili ambalo linahitaji usaidizi. Tunasimamia uchumi bora, huduma bora. Hata Mheshimiwa Kalonzo anasema msimamo wetu wa uchumi bora na pesa mfukoni, kwa sababu gauge ya uchumi bora ni kuona kwamba umebaki na pesa kwa mfuko. Na ndio kwa sababu tunasema tunataka tupanue uchumi wetu. Thika ilikuwa mji wa industry, lakini ukitembea Thika sasa utapata viwanda vingi vimefunga. Kwa nani? Kwa nini? Gharama ya stima imewagonga, ushuru umewagonga. Ndio kwa sababu unapata animal feeds hapa Kenya ziko na ushuru. Unapata kuku kutoka Uganda ni bei rahisi, mayai kutoka Uganda ni bei rahisi, kwa sababu kule vyakula vya kuku havitozwi ushuru, lakini hapa tunatoza ushuru. Mambo kama haya ndio ni lazima tubadilishe, ndio Wakenya wapate ajira, ndio wapate kazi na waweke pesa mfukoni, na hatimaye tupunguze kodi. Hii ndio lengo letu kama OKA, usimamizi bora wa uchumi, wa sheria, mkulima apate nafasi. Mwaka huu tumeona wazazi wamelipa school fees mara 4 kwa sababu ya mabadiliko ya elimu. Imekuwa shida sana kwa wazazi kwa hii mpangilio wa CD, competency based curriculum. Tunataka turekebishe ili Wakenya wapate nafuu. Imetugonga ndio, lakini wengine sera zetu zimeleta utata katika Kenya. One Kenya Alliance inataka ibadilishe. Na la mwisho, wewe ndio una uwezo wa kuchagua kiongozi wako. Tuachane na porojo ya watu kujaribu kutushurutisha na kusema ni lazima awe hule ama ule. Nilisema hayo nikiwa Kakamega, na mimi narudia hapa na nitarudia kila pahali. The leadership comes from the people and the people must decide. Kwa hivyo chukua kura, you are the one to decide who is going to be the leader of this country. Not a few leaders seated somewhere and imagining that they shall decide who shall be Kenya's leaders. We want this to be determined by the ordinary voter in every part of the 47 counties.